Mali yenyu kidogo kidogo mnataja.
Huyu nitamwakisha kiberiti hii mandevu.
Hii mali yenyu nasikia mnataja ati mali,
Huyu nitamwakisha
Usikuje
mko na mali gani?
kiberiti.
kutuconfuse na mko pamoja wewe.
Hapana. Huyu nitamwakisha kiberiti hii mandevu yake hapa.
Na uache kuangalia madhe hivyo. Wewe tiga kũmũrora ũguo.
Hii mandevu naiwakisha kiberiti wewe.
Madhe, ni heshima, ni heshima
Wewe, heshima nini?
Heshima gani?
heshima nakupa.
Hakuna wewe.
Tutakunyuria mzae. Wewe.
Mimi nakupa heshima mimi.
Hata una adabu wewe kijana.
Wewe. Wewe.
Unasema unalipwa nini?
Nakupa heshima mama, nakupa heshima.
Usema unalipa nini?
Mama, hata unaweza nipiga, unaweza nipiga lakini mimi
Kilo unalipa?
Wewe.
siwezi kuguza sababu.
Unalipa nini? Wewe.
Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. Of course, hapa ni kwa Pasta Show ambao hatubahatishi. The name yenye nasikia hapa hivi kitajwa ni project, project na mali, project na mali. Hii vita kunasemekana mzae, if you play these games again, hii mali inaenda kupotea, mali ya kijana yako, na inasemekana iko na maloni.
Mali ya kijana yangu sidhani itaenda wapi, kwa sababu sasa kama mwenye mtoto amejitokeza na anasema ati ni anasema ananiwekelea ati ni project, mimi kiu kijana simjui. Kwa hivyo mwenye ambaye anajua
Mwanaki wana atia na mwakinya aya no mũrorora na mamu wanyu haha.
Yes. Tena Twakinya. Yes. No turarora na my auntie haha.
Okay, nĩ ya anti kana nĩ ya mamu wanyu?
Ĩni. My auntie.
Na ni munini.
Eh?
Na mama yangu mdogo.
Eh, nĩ mami mũnini kana eh?
Ni auntie. Ni auntie juu
Anti na kisungu.
Anti ya wana eh?
bwana yake ni yako yangu.
Anti na kisungu.
Si young mother.
No, ni auntie.
Kuna young mother.
Juu bwana yake ni Yes.
Haya, karibuni karibuni. Yeah,
Yeah.
Wĩ mwega mũnyinyi.
mumekaribishwa.
Kwerwo atĩa?
Nataka anti enda pale.
Okay.
Kwerwo atĩa kũu?
Kuja hapa Mwaniki.
Okay.
Yes.
Eh.
Ĩni ĩni.
Kinya.
Eh.
Andi.
Nĩ twakinya.
Eh.
Ĩ cũcũ kwerwo atĩa?
Gũtirĩ na ũru.
Kwerwo atia?
Ĩ ikarĩra haha. Haha nĩ ũkũiganĩra.
Ndimwĩrĩga tene. Ndimwĩrĩga tene kuma ndaingatwo kũu kwanyu.
Eh. Eh.
Ithuĩ tũtindaga gũkũ.
Ĩĩ.
Eh.
Tũrĩ o kuo?
Eh.
Mũrĩ o kuo wega.
Mwaniki, salimia watu.
Yes. Yes. Hi, I'm Mwaniki. Babake mdogo Muriithi. Na tumeitwa hapa na Stano because of 1 2 3. Ndio tuelewe rada ni gani. Juu hapa hatutakuja kuongea mambo ya mtoto Stano. Let's talk about the matter. Yes.
Haya, what's the matter?
The matter is this. Hata ukuchunguza sana Stano from mwanzo, kuna kuwa mtoto wako na baba huyu, mtoto wako na baba huyu. Mtoto niliwaambia ukweli ya mtoto ni wa brother yangu.
Rewind nyuma kidogo. Mwane na kuheshimu sana, lakini saa zingine nasemanga kitu ya macho, kitu ya kuona, si ya kuambiwa.
Okay.
The last time yenye tulikuwa naye hapa, ni nini kilifanyika?
The last time wenye tulikuwa hapa, kuna mtu alijitokeza. Na Shalini wakati aliona huyo mtu akaanguka. So, na ambapo hatutajua, tutujui kama ni ukweli wake, si arono. Hata tukisemekana ni ya macho inaweza kuwa ni amewekwa mfuko na brother yangu. Brother, mimi hata sijai muona.
Huyo mtu unamjua?
Nilisikia sijui anaitwa sijui nani alijitokeza hata ndio huyu ndio huyu.
Ndiye huyu hana suti.
Kuja madevu. Huyu labda umuone na madevu.
Ndio huyu ndio basi. Muriithi, huyu amewekwa mfuko na baba
Eh.
Na msae.
yako. Huyu amewekwa mfuko na baba yako. Hata sitaki umupoint.
Atuambie.
Huyu amewekwa mzee anakula kalita yake amelipa huyu. Ni vile nataka kusema ukweli.
Mimi siwezi lipa.
Mali yako ndio inafuatwa.
Siwezi lipa.
Naona hivyo.
Hebu uliza ndiye atakwambia.
kati yangu na Muriithi.
Kidogo tu, kidogo tu. Kwa nini nadhania ni mali yake inatafutwa?
Huyu kijana ako na mali. Unajua kama mzee anaenda kuhara. We, Muriithi kama mzee anaenda kuhara.
Eh.
Ile pension yake ya retirement inaenda kuisha. Na labda hata labda inaishia kwa huyu. So tumali twako ndio tunafuatwa. Kijana kana mali. Na sisemi hivyo tujuani kabi yangu hata sitakagi mali yake mimi. Lakini mzae anafuata mzae hapo kuna mali yao inafuatwa. Hata huku kujitokeza aseme mtoto ni wake, ameambiwa kuja aseme mtoto wake mzae aondokee Aondokee ngori.
Goli.
Sasa mimi nifunge.
Wafuatane na Muriithi afungwe. Huyu asifu, huyu atafungwa, huyu atafungwa, Muriithi ndiye atafungwa.
Mleta mtoto wangu afu.
Ndio mali ye.
Nimesikia na sijui kama ni fununu za ukweli. Kunasemekana hivi. Najua koti huwa work bila evidence.
Yes.
Huyu anaweza kuja aseme hivyo, lakini koti haita work na hii videos.
Yes.
Koti haitaingia kwa Pastor Show watch episodes. Koti inasemanga niletee evidence.
Yes.
Mtashika huyu mupeleke ndani.
Yes.
Lakini mkimpeleka ndani akifika pale koti itaangalia mtoto DNA, Selina apimwe, huyu apimwe.
Wakiangalia waone huu mtu si ya Baba Njoki. Na hiyo story imesahaulika.
Unajua nini Stano?
Aha.
One thing, unajua hata DNA sijui watu wanataka kupima damu. Si ndio? Kitu ya kwanza hata mtoto kama hatafanana na mzazi, kuna kitu moja tu inafananaga na baba mtoto. But huyu mtoto wa brother yangu is real copyright. Hakuna mahali inafanana na huyu mtu. Hata huyu naweza tamani aende huyo aone hiyo wanaita Njoki, aone kama wanafanana na yeye.
Sasa mimi nimekataa.
Huyu hata Njoki kuja
Hata mimi nimekataa.
Mimi nimekataa.
hata Njoki akasimama hivi na Hezbon hivi. True in fact huyu anawekelewa.
Eh?
Brother yangu asimame, Hezbon asimame na Njoki asimame. Straight hivi. Mtoto ataanguka kwa damu ni nzito kuliko maji.
Damu ni nzito.
We, my brother.
Wacha tumpe nafasi. Shika mzee nafasi.
Nafasi ongea.
My brother.
Yes.
Zungumza.
Bibi yangu mnamjua?
Mweni. Very very vizuri sana.
Katika mila na desturi za Wakikuyu, majina ya mtoto ya kwanza anafaa kuitwa nani? Ya msichana.
Kikwetu anafaa kuitwa niko na yeye.
Si uko na bibi? Yeah? Mtoto wako bibi yako anaitwa nani?
Wacha bibi yangu.
Kijana yako ameoa?
Kijana wangu hajaoa.
Hajaoa. Oh, unadhani akipata bibi, akioa, msichana mtu wa kwanza ataitwa nani?
Akioa
Mtoto wa kwanza
ataitwa bibi, kama ni msichana ataitwa bibi yangu.
Oh, sasa hapa ni Njoki anadaiwa, sio Mueni.
So
kama ni Mueni ingekuwa ni jambo lingine, lakini sasa ni Njoki. Njoki simjui.
Wewe Kenya mlifanya, mliongea na Sharini, mliongea na Sharini, mliongea na Sharini asiite Mueni.
Njoki simjui. Amuite nani? Mama yake anaitwa nani?
Mliongea na Sharini asiite Mueni.
Mama yake, Ngoja nakuuliza swali. Mama Selina anaitwa nani?
Mama Selina. Mimi sijui.
Nikuulize swali.
Peleko.
Nikuulize swali mzee.
Ya.
Kiukikuyu jina Njoki inamaanishanga nini?
Mtu wa kurudiwa, mwagocokio.
Ongea na Kiswahili.
Wa kurudiwa.
Mtu ambaye alikuwa
Alikuwa akaaga ama amerudishwa.
amerudishwa. Wacha tuseme amerudishwa.
Amerudishwa ya.
Gicokio.
Saa hii nikuulize swali.
Gicokio. Ya.
Kama mtoto ni wako na Celine, hakuna venye angeitwa jina ya mamako.
Mbona angeitwa?
Mamako yuko?
Mama yangu hayuko.
Hayuko. Na umesema Njoki ni nani?
Ya?
Jina Njoki ni nani?
Njoki ni wa gucokio.
No, ongea na Kiswahili. Nataka kila mtu ashike.
Njoki ni wa kurudiwa, ni wa kurudiwa.
Ili tuwe pamoja.
Bas, very good.
Ni wa kurudiwa.
Njoki ni wa kurudishwa.
Ni wa kurudishwa.
Njoki ni nani?
Kwa hivyo
Njoki ni wa kurudishwa.
Imeingiana.
Yeah?
Ni wa kurudishwa.
Ni wa kurudishwa.
Wa kurudishwa.
Kwa hivyo amerudisha mama
Yes.
Mama yenu wako?
Imeingiana.
Eh?
Mama yenu yuko?
Yuko. Ah, mama yetu hayuko, mama yetu aliaga.
Hayuko. Mama yenu yuko?
Aliaga.
Na ndio namuuliza jina Njoki inamaanisha nini?
Mtu wa kurudishwa.
Wa kurudishwa.
Basi si ndio Njoki?
Ah ah. Sio Njoki.
Kamusa kadogo kaka.
Sio hivyo.
Kathire kwa koko.
Wewe, wewe, hebu
Yes.
Wathire kuciara na mukamuruguo.
hebu ngoja.
Hey.
Wathire kuciara na mukamuruguo.
Mutumia, mutumia hapo ndio amefanya
Uciare na mukamuruguo ucio muta.
Mimi
vibaya.
Na ndio naona, wewe na ndio naona.
wewe nilikwambia.
Wewe ngoja na ndio naona.
Aka kareka thuri ka
Ngoja.
Ngoja na ndio naona
Wewe
wana
Stano.
kaa chini.
mwane.
Kaa chini pale.
Na ndio naona Stano angeitwa nani?
Mimi sijui.
Angeitwa Mweni kwa
Angeitwa Mweni.
Mweni, very good.
sababu
Njoki ni mama ya huyu.
Kwa hivyo hii kitu ulikuwa unajua.
sikiza kidogo tu.
Njoki ni mama ya nani?
Sikiza kidogo tu.
Hebu rudi
Kidogo tu, kidogo tu. Nataka nikuchoree picha mzee.
Yeah.
Wewe mwenyewe ndio umekuja hapa ukasema jina Njoki inamaanisha mtu alikuwa
Ni wa
Akarudishwa.
akarudishwa.
akarudishwa, akazaliwa tena.
Kwa hivyo ni mama yake.
Sawa?
Laki
Hakuna venye mtoto wako wa kwanza ungemname
eh.
Nani?
bibi yako, mtoto wako ungemname mama yako.
Ah, no. Mama yako. Bas.
Njoki.
Umeshika?
Sikiza, sikiza, sikiza.
Haya kidogo.
Sikiza.
Mtoto wewe
Sikiza mimi.
Wewe ulijua mumezaa na
saa hii
Ai, wewe hata
Celine.
Sikiza mimi nakuelewa.
wewe nyamaza.
kidogo tu mzee, kidogo tu mzee, kidogo tu mzee, kidogo tu, kidogo tu,
Ah, kwenda hata wewe nyamaza. Wewe ni mwenda wazimu. Wewe umeenda kulipwa na huyu mzee ukuje.
We.
kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu,
Wewe na isiko lilipo kuja kutudanganya hapa.
Tano ni kama wewe umeanza kufeva
kidogo tu, no, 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 sijafeva.
Hakuna.
Hapana.
Unajua mimi ni mtu nafanyanga uchunguzi.
Yes.
Fanya uchunguzi.
Jina Njoki Kiukikuyu inamaanishanga mtu alikuwa akaaga
Ah.
Akarudi.
Akafufuliwa.
akarudishwa tena, akazaliwa tena, si akazaliwa, anaitangwa Njoki.
Akazaliwa, hiyo ni kufufuliwa, akazaliwa tena. Njoki.
Sawa sawa.
Yes.
Haya, wewe saa hii ukizaa mtoto utamuita jina ya mama?
Jina ya mama yangu.
Hakuna vile utamuita jina ya shosho ama ya bibi yako.
Ya shosho. Ya shosho. Yeah.
Na ndio maana mzee hangeambia Celine azae Mueni.
Yes.
Yes.
Juu anajua huyu ni bibi yake.
Hapo.
Thank you.
Juu Mueni ni bibi yake.
Hiyo ni uongo.
Thank you sana.
The only person mwenye angezaa
Stano hapana.
Ni kweli.
ni mama ya Na mama yake juu amekufa akazaliwa
Sana hapo umeanza.
Tena.
Akaitwa nani?
Bas,
Huyo ni uongo.
Shosho kuzungumza. Shosho kuzungumza.
Ni ukweli.
Patia shosho.
Shosho si ni kweli?
Mzee ndio kameza Nilimuachia mama Serini na Serini wake.
Ni kweli.
Yuaka kale kamama kaka kamama kanaitwa Shalini ndio mama.
Mamiteke tuthikiririe shosho.
Acheni tusikize auntie.
Wacheni niongee ukweli.
Yes.
Hamjaboni wote.
Hatujambo.
Mimi naitwa Mama Judini, mimi ni shosho ya Muriithi na ndio unaona nimekaa karibu na Muriithi. Juu hii maneno kutoka tuanze kukuja hapa hakuna kitu mzuri tunasikia kinaendelea. Kinazaa mambo ingine, mambo ingine, mambo ingine. Na mwenye maneno ako hapa. Alafu kunajitokeza mwingine sijui naye ametoka wapi, amehongwa na nani.
Ngoja tuambie kama unajua huyu.
Mimi simjui.
Mzee apatana na yeye.
Ati ndio Baba Njoki.
Baba Njoki mgani? Na sisi tunajua mzee ndio Baba Njoki. Sisi tunajua mzee ndio Baba Njoki.
Ati amejitokeza
na mzee hangezaa bibi yake. Angezaa bibi yake. Aite mweni.
Aje.
Sasa alijua mimba, alisukumiwa mimba. Msichana akiwa na mimba, Shalini akiwa na mimba akasukumiwa. Sasa hangekubali mtoto aitwe mweni kwa sababu alikuwa anajua mtoto ni wake.
Kwa hivyo
wangeita mama yake.
Hata ni kama maneno na Selini.
Si alikuwa bibi yake Walipanga.
Ni kama hiyo maneno shosho walipanga na Selini.
Ndio unyang'anywa mali.
Kwanza huyo mzee
na vile mmeteseka na mama yako siku nyingi mkiuza waru.
Kweli.
Mkiuza waru, mununue kashamba.
Na sasa hii roho
na mzee akajitoa hapo ati ni mwalimu.
Shosho, hii mali wanafuata
pesa kule na mama Selini.
Uliza mama yangu. Si ndio?
Wakule na mama Selini na Selini wake.
Na Selini wa mzee.
Hebu niambie utu tunyumba twako ulianza na ndio walipatania. Mzee wakaongea akamwambia tupatane kwa tule tunyumba.
Mzee.
Hebu niongee kidogo.
Nataka kidogo.
Unaongea sema nini?
Mzee. Mbona unajikaranga na mafuta yako kama nguruwe?
Hakuna kitu naelewa na hakuna kitu, hakuna chochote mimi najua kuhusu hiyo maneno ambayo mtu mnaongelea.
Wewe unajua nini?
Nileke ngwire atiriri.
Wewe unajua nini? Unajua nini? Wewe ni mwalimu, ongea Kiswahili. Wewe ni mwalimu, unajua Kiswahili.
Wewe tangu mwanzo nyinyi mlianza kunidhulumu. Mimi nikaondoa kwenyu.
Historia ya Njoki. Nataka kuangalia historia ya Njoki.
Ile kitu tu anafuata hapa. Sasa tutio Njoki.
Ngoja usilete sasa mambo ya nyumbani hapa. Leta sasa ya Njoki.
Njoki.
Wacha kuleta ya shamba.
Njoki mimi naongea kuhusu Njoki, namjua nini? Simjui. Hivyo tu.
Unajua mzee nimemwambia ni
simjui.
Mama yake.
Na unajua isipokuwa ni mimi nilienda kufanya research. Singejua kuna kitu inahusiana hii jina Njoki.
Njoki. Njoki mimi simjui.
Jina Njoki.
Njoki. Mimi simjui.
Mama yetu anaitwa nani? Mama yetu mzazi. Mama yetu mzazi marehemu anaitwa nani?
Kuna mama yetu.
Marehemu mama yetu anaitwa nani?
Anaitwa Njoki.
Simple.
Kuna mama.
Simple.
Kuna mama.
Na mbona unaficha ficha? Sema.
Wewe sasa mimi mchana wangu wa kwanza.
Muulize mama yetu marehemu anaitwa nani?
Anaitwa nani?
Mama yetu marehemu anaitwa Njoki.
Mchana wangu wa kwanza. Mchana wangu wa kwanza. Mwenye tumezaa na Mueni ndio anaitwa Njoki.
Lakini
unasikia sasa? Wewe unasikia sasa?
Sasa huyu ni bibi.
Msichana wako wa kwanza anaitwa Njoki, ati ameitwa mtoto, ati mtoto anaitwa Njoki huyo.
Huyu ni mtoto wangu. Anaweza saa je nyanya yangu.
Tano, tafadhali, najua uko na security ya kutosha. Ita tu Baba Celine. Hawa watu wanafaa kukua industry area.
Wote.
Tano.
Wote. Wote.
Sasa
huyu ule.
Tano.
Wachani pia tumpe nafasi.
Umeniita hapa.
Eston ameitwa na huyo kuharibu familia sasa. Ameharibu familia.
Mimi huyu mtu hata simjui.
Wachani Esbon
Hatujaipatana na yeye mahali.
Esbon zungumza.
Umeniita hapa. Lakini nimefika hapa nimepata kuna mambo mingi kati ya hizi familia zote. Mimi lengo langu hasa nilikuwa nimekuja hapa nitafute nipate mtoto wangu, haki yangu.
Yes.
Sababu mtoto wangu imam nasikia sijui Njoki, sijui mashosho ya nani, hizo zote hakuna. Njoki tukifanya DNA, hata ukiuliza vizuri huyo Selina mzuri mbele ya Mungu bila nini, anajua mtoto ni wangu.
Ni damu yako.
Hiyo ni damu yangu kabisa.
Nikuulize swali.
Uliza.
Akiletwa kwangu na mimba ikiwa na miezi 4, ulikuanga wapi?
Hapo sikuwa. Hapo nao nakubali makosa.
Ulimuacha akiwa na mimba ya miezi ngapi?
Miezi 3. Miezi 3. Tukapoteleana.
Mlipata, kwa hivyo kwa mwezi mmoja ndio mlipoteleana na huyu msichana.
Poteleana kwa mwezi, kwa alikuwa na miezi kama 3 akatoka.
Muiruri, Muriithi, why is your property on target?
Watu Stano. Ukishika mwizi, na aseme ndio hii kitu yako yenye nimechukua, uikatae, anafaa kuenda jela. Sasa Baba Celine, hata naona kama wako pamoja na mzai Juu sasa babangu mdogo na shosho yangu
wakiwa watatu.
tulisema ukweli.
Si mliongea ukweli? Haya.
Na shosho yake Celine.
Shosho yake Celine Akaongea ukweli.
akaongea ukweli. Hii yote ni uongo.
Sawa sawa. Sasa huyu na yeye amesema Njoki ni wake.
Njoki ni kwa hivyo Njoki huyu mama yako ndio alikuwa Njoki mama ya yule. Njoki mama yako na mama ya yule ni
Wewe ushaiona huyu kwetu?
Huyu.
Huyu ushamuona
Ni kulipwa, amelipwa.
Njoki mama yake ndio alikuwa Njoki mama yake.
Amelipwa na msae.
Mami. Stano, si tuko karibu na ngoja.
tufanye Rais tufanye.
Ngoja. Wewe unajua unanisaidia sana. Pole, sikushukii, sikudharau. Na ndio nimekuambia uko karibu karibu karibu. Asante sana Stano.
Hata mimi nakuheshimu sababu ulikuwa umeoa Celine.
Sasa Wacha mama Selina kuje na babake.
Amekusaidia msiko.
Stano, Central siko hapa juu. Ukitoka studio si tunaingia Central Police Station. Haya. Stano, piga simu. Baba Selina akikuja, hawa watu ndio wajera, si mimi. Juu sasa hii mali yangu wanafuata Stano.
Muriithi, wacha nikwambie kitu moja. Hata baba Sherini akikuja hapa atakuja na Sherini, atakuja na mama Sherini.
Hata kuleta mwingine.
Kuna watu watalipwa, wanaendelea wakilipwa lipwa.
Kwa hivyo wanataka NBA yangu.
Haiendi. Mali ya mtoto wangu hakuna mali inaenda.
Mali gani ako nayo huyu na?
Nani? Hello, hebu niangalie kama naweza kaa manywele kama wewe.
Angekuwa na mali angekuwa bado.
Wewe kuongea ujinga hapa. Yu amekusaidia kulea huyo mtoto wako kama ni mtoto. Hata wewe utatulipa.
Wewe.
Niko na pesa.
Usikotolee mama yangu macho hivyo. Ache kumwangalia na hizo macho zako za Osama.
Unatulipa.
Oyo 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 ole. Ndio kila koda hivi.
Wanaishi na yeye. Wanaishi na Celine.
Baba mzee wangu.
Tufanye hivi, ngoja ngoja. Ngoja ngoja. Tufanye hivi Muriithi.
Yes.
Hawa watu inaonekana wako na mali mingi sana, wanalipana ndio mali yako ifuatwe. Wacha huyo baba Sherini aitwe, huyo mwenye mnasema aitwe, akuja atuelezee aje wameungana na baba yako ni wa kunyang'anya mali. Juu kuna watu wanalipwa lipwa. Kuna watu wanalipwa lipwa. Mimi niliongea ukweli. Kitu ilikuwa nyumbani wakakaliwa chini, ni kweli?
Ikiwa kuna tabia kama hizo
Shosho ya Sherini si alikuja?
Alisema hivyo.
Alisema exactly venye nilisema.
Selina alimwambia.
Venye Selina alimwambia? Na kama Selina aliambia shosho yake.
Si ni ukweli?
Na mimi niliambia watu wa nyumbani shosho yako mwingine ndio huyo hapo. Umeambia na mashosho wangapi?
Wawili.
Wawili. Na mimi si ndio? Si ndio? Hiyo ni damu moja. Hiyo ni damu moja. Hii damu nyingine ya kutokea kulipwa inatoka wapi na dai mtoto?
Si analipwa na baba.
Inatokea na huyu ni mruya kuzidi sana.
Kwani mlio siwezi oa Mkikuyu?
Kuoa unaweza oa.
Alafu
okay, miaka 12. Hebu rudisha pesa ya kulea mtoto miaka 12. Juu mtoto si wake.
Yaani kitu kidogo kwangu hiyo.
Kitu kidogo. Oh, yeah, pesa yenye umelipa, pesa yenye umelipa ndio, pesa yenye umelipa ndio nataka kumrudishia.
Nataka mtoto wangu mimi mwenyewe.
Wewe chukua mtoto wako kama ni wako uende na mtoto wako.
Unasikia sasa?
Chukua mtoto wako.
Wewe ndiye mwenye mtoto. Wacha kuzinzia
mtoto wako kama ni wako.
Amelipwa.
Huyo amelipwa.
Gharama yote
Huyo amelipwa.
Ngojeni kidogo, hata kama tunapiga Hesbon, wacheni tumpe nafasi azungumze pia.
Mimi nilikuwa nasema hivi.
Usiniambie.
Mimi niko na mali ya kutosha.
Na kunyoa Hiyo mali
niko na pesa zangu. huyu mzee nimejua na yeye siku ya leo.
Nakwambia hii inaweka kiberiti saa hii.
hakuna pesa Niende nikuwe project.
Kweli wewe.
Niko na maana, ndio maana nimesema leo Nataka mtoto wangu.
wanaongeanga.
Mimi mwenyewe niende nimgharamia kila kitu.
Tulipe.
Kama miaka 12 ambayo mmekaa na huyo msichana wangu, naweza walipa.
Utatulipa.
Mnataka ni pesa ngapi?
Utatulipa
nini? Kwa yote.
Juu ya nini?
Mimi niko na mali.
Wewe mtoto si wako.
Mtoto ni wangu.
Mtoto ni wa baba yangu.
Hii mali yenu kidogo kidogo mnataja.
Nitamwakisha kiberiti hii mandevu.
Hii mali yenu nasikia mnataja.
Nitamwakisha
Mko na mali gani?
Sisi na mko pamoja.
Huyu. Nitamwakisha kiberiti hii mandevu yake
Wacha kuangalia madhe hivyo.
Hii mandevu naiwakisha kiberiti wewe. Heshima gani?
Heshima nakupa.
Hakuna Wewe.
mzae.
Mimi nakupa heshima.
Hata una adabu wewe kijana. Unasema Unalipwa nini?
Nakupea heshima.
Useme unalipa nini?
Hawa watu Unaweza nipiga lakini mimi siwezi kuguza sababu
Kilo unalipa. Unalipa nini? Unaongea nini wewe? Unaongea utakataka hapa.
Mimi sina shida.
Umelipwa, umelipwa.
Sijalipwa.
Useme umelipwa.
Wewe mtoto ni wa mzae.
Oh, mko wote hivi mnataka
Mtoto ni wa mzae.
Mzee mgani?
Amekulipa.
Mtoto ni wangu.
Hiyo ni yako.
Bibi yako aliniambia, wacha nikwambie, bibi yako alikuja kwangu Selini akaepa
Ati bibi yake tena.
Kwa mama yake. Ngoja.
Yake tena.
Unasikia?
Bibi yake.
Alikuja akaniambia, shoshi, nikwambie kitu. Tukaona mtoto ako na kitu lakini anaogopa kusema, akasema wacha nitoboe. Kamwambia nitobolea, mimi nimeoko na nitaenda kusema hiyo injili juu hapa kila wakati. Leo nimesema hadi nikiingia hapo, Mungu nisamee, na ako kando.
Sasa hivi bado unarudia tena.
Sasa mi ni mjinga au dormant am I to repeat? Ndiko kwanza nombo baru ngakua.
Oh my God.
Si mzee alitoroka.
Kwa hivyo hata nikwambie ile pesa umelipwa na hata
Vile tulikuja.
Alikuwa kwenda Western kutafuta
Ulienda kutafuta mruja.
Stano, ngoja ngoja, so, anti ngoja kidogo Muriithi. Sababu kale kamzae wako alipotea nyoa, acha nimwite kamzae. Baba yako wakati alitoroka. Si alikuwa wakati alitoroka kwa studio? Alikuwa ameenda kutafuta Mluhya, akuja sema mtoto ni wa material.
Material wa.
Mali yako itaenda na uchunge sana.
Kama
Director, kata hiyo kitu. Mzee.
Wewe unasema nini?
Mzee.
Kijana simjui.
Mzee.
Hatuna uhusiano yote na yeye. Sijuani na yeye.
Mzee, venye hii mzigo imekulalia hivi kwa mgongo, utaweza kujiamkishia?
Hakuna.
Hakuna kitu mimi najua na nimesema sijui chochote kuhusu hiyo maneno.